Ili tujue kijana umeokoka, wawepo na mabinti wenye mitego, wawepo na mabinti ambao wanavaa nguo za mitego mitego, mikao ya mitego mitego, tembea ya mitego mitego, alafu pite katikati yao. Mtu anapokuwa katika uchumba, kwenye mahusiano ya mwanzo, kila mmoja ni mnyenyekevu, lakini ule unyenyekevu sio uhalisia, ni pretend. Yani mtu ana pretend kitu ambacho hakipo ndani, ni wa maigizo. Ukimwona tu mwenzako mbele unavaa uhusika fulani hivi wa unyenyekevu, unakuwa mpole, unabadilisha kusema, unabadilisha kila kitu, mpaka wakati mwingine kucheka, unabadilisha kila kitu, yani unakuwa mpole kweli kweli, mpaka mwenzako anasema nilichelewa wapi kupata kiumbe kama huyu, kiasi kwamba hata mkitoka auti mwenzako akikukanyaga, wewe uliyekanyagwa ndio unamuomba msamaha mkanyagaji. Unasema samani, niliweka mguu vibaya, na yeye anasema samani, sikuona chini. Yani wote ni wapole, ule upole na ule unyenyekevu ni wa maigizo.
This man.
We koma, koma, naomba unikome. Yaani naomba unikome, naomba kwanza usiniite kabisa, nishavuruga tayari.
Siku hizi mabinti mnachezewa. Yaani kijana mmoja ana wachumba saba hapa kanisani. Wote anawaahidi nitawaoa, nitamuoa, nitakuoa. Kwa hiyo unakwepa kanisani, unaimba kwa juhudi, unajua tayari maombi yamejibiwa, kumbe tapeli wala halina mpango. Na unajuaje kwamba ni krokodailo? La kwanza atakataa msiende kwa mchungaji. La pili anaanza kuomba vya kuomba, nimesahau jina.
Jesus! Jesus!
Bwana nawe ndugu yangu wewe, sikiliza, ulipe kodi kwa muda.
Hey.
Baba mwenye nyumba yako kila siku anasumbua.
Halo. Eh. Nilikwambia uchomeke. Sasa tafsiri ya kuchomeka uelewi ndugu yangu? Eh? Ah, yaani inamaanisha unapochomeka lazima uchomeke taratibu, usichomeke haraka.
Eh.
Eh.
Kuchomeka.
Sasa ngoja, wewe ulipaka nini? Mafuta?
Mafuta.
Usipake mafuta, hiyo ukipaka mafuta haiwezi kuingia.
Eh.
Hebu jitambue kidogo, nimekwambia kuna wakati mwingine wa kuchomeka lazima uende taratibu.
Ah, jamani
Eh?
Nenda basi.
Sasa ulifanyaje?
Ah.
Sikiliza sasa, usio unafanya hivyo, ukifanya hivyo lazima nani upate shida.
Eh.
Umepaka mate?
Ah.
Ukipaka mate ukilainisha vizuri, inapita.
Ya leo makubwa haya.
Ni mipumbavu tu, haijui, haina maana. Siku si sindano hiyo, unapopitisha uzi kwenye sindano manake.
Ah,
Kashatuchosha. Hebu tuanze tu ni tena kashatujua tayari. Kuruga saizi hapa.
Mume wangu, mwenzio nimekumisi. Baby, nimekumisi bana.
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Kila siku staili moja. Nimechoka mwenzako, nakwambia hata kunifikisha ha, nimechoka bana. Kama huwezi sema wenzako wakusaidie. Mwanaume kila siku upo upo tu, huwezi hata kujishughulisha, upo tu, huwezi kubadilika, huna mbinu mpya. Yaani kila siku wewe ni hivyo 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 hivyo. Nimechoka bwana. Ah. Na sasa kwa taarifa yako, nitamwambia mama yako nimechoka. Wewe kutokucha pombe, kwako pombe ndo kila kitu. Hakuna kitu chochote unachokiweza tofauti na pombe, mbwa wewe. Kama ulikuwa unajua huwezi kufanya chochote, ulinioa na kuniweka ndani ili iweje? Nasubiri leo utanikuta kitandani, nitakukomesha mbwa wewe.
Yaani leo katika siku ulizonivunjia heshima ni leo. Yaani mimi unaniambia sikufikishe, hilo la kwanza. La pili umeniita mimi mbwa, nikutafutia chakula, si ndio? Alafu umesahau kama mbwa amemua mbwa mwenzie, eh? Una akili wewe? Sasa mimi nakuangazia, kamwambie mama ambaye ndio mama mkwe wako, alafu wajue hayo mambo. Alafu wewe kama utaendelea kukaa hapo utaniita vizuri mimi mbwa, na nakutangazia kuanzia leo nisikukute hapo nyumbani, eti unanisubiria kitandani. Unanionyesha maajabu gani wewe? Una maajabu. Sasa bora pombe kuliko hata wewe. Pumbavu, akili huna kabisa. Ah, unatukana vitu, unaongea vitu vya kijingajinga, hmm? Watu nakurabia wewe unaongea ujinga. Shenzi.
Ah, omba omba gani babu, unaishi barabarani hapa yani kabisa, yani wanakupa na hela kabisa 2,000 mbili babu. Wengine watu tuna maisha magumu, tuna shida na hela za vocha hapa, afu unapewa 2,000 mbili. Afu wenzako wote wanaombaomba na barabarani, sio kwenye madirisha ya watu, umesikia? Ili upate lango mimi nenda barabarani babu, kidigitali. Bwege.
Hii kumbe baridi barabarani ndo dili au sio?
Kwa hiyo mwanangu ulikuwa unaibia watu.
Shega tu mwanangu, hali ngumu sasa hivi, sinajua wewe atoa hela zangu basi kama vipi.
Baza baza, samani, na swali.
Oh, Haina shida, uliza swali, mimi ndo Mr. Majibu na kujibu hapo.
Yaani kwa mfano imetokea kwamba umeingia kwenye mahusiano. Alafu mkapanga mipango yenu vizuri, mkakubaliana. Ikapita siku ya kwanza, ya pili tu yule mwanamke kaanza kukuomba hela. Je, hii picha nayo unaionaje?
Sasa sikiliza mdogo wangu, nikwambie kitu kikubwa hapo cha msingi. Mambo ya pesa, kila mwanamke anataka hela, si unaelewa?
Ndio.
Alafu hakuna mwanamke yoyote duniani hapa tukasema ni waaminifu. Kwa sasa hivi kwa ulimwengu huu uaminifu hakuna, si unaelewa? Hizo hela zako ambazo ungeweza kuongaonga kila siku, achana nazo. Wewe chukua hizo hela zako, wekeza kwa Mungu, afu maisha yaendelee. Afu thawabu zako nyingi zinahesabiwa na Mungu, wanawake watakupotezea muda.
Sawa brother, nimekuelewa.